Uzaliwaji wa Simba mwaka 1936, then kimeanzia kuanzia Simba inakuwa Sunderland, kuwa transformed kwenda Simba Sports Club, legendary mbalimbali. Ndio maana leo unamuona Hamisi Kisiwa mzee ambaye mwaka 1965 pale 65 alikuwepo kwenye kikosi hicho wakati Yanga anapiga goli tatu.
Hivi alikuwa wapi? Ah, zile goli tatu.
Wakati Ruto anapiga goli tatu utopolo na Simba Sports Club, mzee Hamisi Kisiwa ambao leo ndio anapita hapa kumwelezea mgeni rasmi wa tukio hili, alikuwa kwenye kikosi hicho wakati Yanga anafunga goli 3-0 mwaka 1966. Unaelewa vizuri kwenye kikombe cha Fati miaka hiyo. Sasa ni historia ambazo zimeanzia zamani, ambazo mababu zetu walikuwa wengine hajazaliwa, hata baba yangu mzazi hajakuwa hajazaliwa, hata mama yangu mzazi inawezekana alikuwa hajazaliwa. Wengi hapa walikuwa hawapo. Sasa hawa wenyewe wamekuja na mfumo wa kurudia marejeo ya YouTube. Maana yake mechi ya US yaje utaikuta mule, mechi ya Namungo na wao utaikuta kwenye hiyo filamu yao.
Ipo hapo? Kwenye filamu ambao wanataka waizindue.
Ni filamu ya kawaida ambayo of course ni ya kawaida na sio kitu cha kustajabisha, sababu obvious Simba ndio waanzishi wa kila jambo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, viongozi wa Simba wana weledi wa hali ya juu. Tunashukuru Mungu, viongozi wa Simba ni wabunifu. Na ukitaka kujua viongozi wa Simba ni wabunifu, angalia wiki hii imekuwa ni wiki ya mwitikio mkubwa sana. Kila jambo ambalo lina trend wiki hii ni jambo linalohusiana na Simba Sports Club. Kwa hiyo sio filamu.
Sio filamu tena.
Kwanza hata haijulikani, kwanza haijulikani kama kuna filamu imezinduliwa jana.
Sio skuli. Wanazindua na wanasema klabu yao ya kwanza kabisa kuzindua.
Haijulikani. Wanazindua, tunaona story hapa, nyinyi mko hapa, si mko kwenye jambo la Simba. Ndio jambo lao halijakwenda. Simba ndo trending ya kila kitu kwa sasa hivi. Miezi miwili hii tumekwambia Simba ndo kila kitu. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kualika waandishi wa habari kesho pale Kigamboni, Simba VIP yetu, tutakuwa na kadhia yetu, tunakwenda kutoa sadaka kwenye kituo cha watoto yatima. Nikiwa kama msemaji wa Simba VIP, ninawaalika wanahabari, nimekuwa mdau wa wanahabari miaka mingi, na nyinyi washikaji zangu karibuni sana. Usafiri wa kwenda na kurudi upo. Sisi ndio Simba VIP bwana.
Na maokoto hayawezi kosa.
Kwa hiyo yai unakosaje bwana?
Nitaongea na Issa Mbuzi, unajua yeye atalifanya vizuri. Sasa bana, unajisikiaje president kuhudhuria kwenye siku yenu?
Ndio.
Ni kitu cha kipekee sana hiki.
Wow. Labda tukwambie kwa record, is a record haijawahi kutokea Tanzania. Rais wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, mama wa nchi, our beloved president mama, kuhudhuria tukio la tamasha ya kimichezo kama mgeni rasmi.
Haya, hichi hapa tumia hii. Yes.